Alikuwa anapaswa kuwaambia Watanzania, mashabiki wote twendeni kwa support Simba.
Ndio. Mtamuelewa na.
Doesn't matter. Yaani hata kama mtu mchukue mara 10, mfungwe mara 7, panapostahili ya kupongeza pongeza.
Hatari sana mpira wetu.
Si unaona vizuri? Zamani wachezaji wa Yanga wanaenda kucheza Simba by loan. Tena kwa muda kwenye mechi tu. Sio kwamba anasajiliwa.
Nikwambie kitu kimoja. Ndio.
Nimempongeza Hersi kwenye nyanja hizo tofauti, na hii pia nampongeza.
Ndio.
Sababu mimi naipenda Yanga kutoka kwenye moyo.
Unaipenda?
Yanga kutoka kwenye moyo.
Hiyo kauli ndio unapenda watu hawaipendi kuisikia.
Wasisikie. Wazibe masikio.
Hiyo kauli ndio inaumiza kutoka kwako. Kwa nini anaipenda alafu?
Sasa shida yao mashabiki, unajua wao wamezoea kitu kimoja.
Ndio.
Cheupe, cheupe, cheusi, cheupe, cheupe. Hiyo ndio shida yao.
Ndio.
Lakini sasa unapotaka kwenda kutengeneza familia yako, ni lazima uwe na misimamo.
Kabisa.
Azi baba,
Ni Bipo na Soni. Tumemtembelea ndugu yetu Dosa baada ya mambo kuwa mengi mengi hapa katikati. Tuna habari nyingi sana ambazo watu mnatamani kusikia komenti ya Dosa kuhusu vitu vyote ambavyo vimetokea. Tumeona Young African wamemleta kocha msaidizi, lakini bado inasemekana tetesi Romain Folz bado kiti kigumu ndani ya Young African. Mambo yatakuwaje? Lakini jana kulifanyika tamasha liliandaliwa na rais na mjumbe wa FIFA, anamzungumzia Engineer Hersi Saidi. Rais huyu wa Yanga jana alifanya tamasha, aliwalika wanahabari wote na baadhi ya wajumbe ya wa timu na wasemaji mbalimbali wa timu hapa Tanzania, ili kuambia mchango wake uliofanyika mkubwa na kutokuaminika mara ya kwanza mpaka kufikia pale halipo. Tuliwaona baadhi, tutaanzia hapo kumuona mambo atakuwaje. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Mungu anasaidia sisi, tuko poa, tuko poa kabisa.
Uko vizuri mwana? Yangu sikuelewi sasa hivi.
Kwa nini?
Au ndio imeanza kuchanganya?
Hapana, unajua mambo ni mengi.
Ndio.
Unapokuwa kiongozi wa familia, unapokuwa kiongozi wa nchi, unapokuwa kiongozi wa taasisi yoyote, lazima uwe una mambo mengi ambayo tofauti na watu wengine.
Ndio. Kweli.
Mimi ni kiongozi wa familia.
Kabisa. Nakuona.
Kwa ndo maana hivi sasa kidogo tunapishana pishana.
Si kweli. Ukipiga unashangaa saa 10 hapo ishaingia sehemu.
Kwa hiyo kubwa ni uzima ambao Mwenyezi Mungu ametupa, afya ametupa, vitu ambavyo ndo tunaringa navyo sana.
Ndio.
Mengine yote ni mapito tu, na hakika tutayaacha, tutaendelea na maisha mengine mbele ya safari huko.
Okay.
Bipo TV. Mambo ni mengi sana sana sana.
Bwana, kitambo sana watu wamekomiti.
Watu wangu wa Kongo, mtu wangu mmoja Moses ananiambia, Dosa una shida gani? Mbona utupi update yoyote? Mama yangu mtu wa maana kabisa, Mama Doris.
Ndio.
Kutokea taasisi ya Meat Fund pale. Au anajiuliza kwa nini sikuoni.
Umepotea.
Lakini mwamba kutokea Nigeria, Mr. Kenny naye ana mashaka makubwa.
Uko wapi huyo?
Uko wapi? Uko wapi? Msiwe na wasi.
Amepotea.
Mwalimu mkuu Ramso, usiwe na wasi, kila kitu kinakwenda vizuri. Tuombeni Mungu, mapambano yaendelee kama kawaida yetu.
Ndio.
Bipo, maswali ni mengi, mambo ni mengi, lakini moja
Ndio.
ni Engineer Hersi.
Hapo ni kuachie wewe hapo.
Unaweza pia ukaniuliza Engineer Hersi kuteuliwa kuwa ni mjumbe wa FIFA ni heshima kubwa sana kwake.
Hapana, wewe utubia kwanza. Ndio.
Ni heshima kubwa kama taifa, lakini pia ni heshima kubwa kama wanayanga, tunajivunia sana hilo.
Wallace Karia pia naye kama mjumbe.
Na Wallace Karia hana shida. Nikwambia moja ya mtu ambaye hana shida kwenye mpira wetu basi ni Wallace Karia. Mtu wa maana kabisa.
Ndio.
Kuna mwanamama mwingine pia aliteuliwa na kuwa ni nafikiri ni kwenye FIFA huko.
Naam, Khadija.
Khadija. So Khadija, Khadija.
Okay.
Sio unaelewa? Mimi nimpongeze sana engineer. Nimpongeze engineer kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Lakini kwa namna yoyote lazima nimpongeze kwa kwenda kutuwakilisha wanayanga. Lakini engineer anapaswa kutushukuru na kutupongeza wanayanga.
Ndio.
Tumempa ramani ya maisha.
Tumemtangaza.
Yeye mwenyewe amekubali japo amesema mlimgonga sana nyundo. Mlikuwa hamumuamini. Mbona mtoto mdogo huyo?
Yanga kama Yanga tumemtangaza sana Hersi. Mashabiki na wanachama. Kwa hiyo engineer baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye mipango yake yote huko, lakini naye anapaswa kukaa na kuamini nguvu waliokuwa nao wana Yanga ni kubwa tofauti na yeye anavyofikiria. Na ndio maana leo tumemtoa kwao, sijajua ni wapi, Tanga, sijajua ni Dodoma, sijajua ni Dar es Salaam, tumempeleka mpaka Uswisi, makao makuu ya FIFA.
Ndio.
Kuna maswali mengi watu wanaulizana, kwa nini klabu ya Simba hawakumpongeza Engineer Hersi kwa kuteuliwa kuwa mjumbe wa FIFA?
Hapo sasa.
Watu wanaulizana kwa nini Simba Sports Club chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu hawakumsapoti wala hawakumpongeza Engineer Hersi kwenye jambo lile. Lakini mimi niseme
ndio,
kisasi hulipwa.
Kisasi
hulipwa.
Kwamba walishakufanyia hivyo.
Maana yangu niseme tena, kisasi ni haki. Sema wanapenda sana kutumia afisa habari wetu wa Yanga. Alkisasu haki. Maneno matakatifu haya kabisa. Bipo wewe ni shahidi. East Africa Mashariki na Kati, klabu pekee msimu uliopita 24 25, si ndio?
Ndio.
24 25 East Africa Mashariki na Kati. Simba Sports Club kutoka Tanzania ndio imecheza fainali ya Afrika.
Ya shirikisho.
Fainali ya Afrika, wewe mwenyewe utajua useme vipi.
Okay.
Lakini mimi nasema fainali ya Afrika. Lakini engineer akiwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hakuwapongeza Simba.
Okay. Lakini ile ya msimu wa nyuma Mo aliwapongeza, lakini sio Simba.
Sijui maneno vizuri.
Ina maana alifaa hata atoke kiongozi mmoja hapo aisifie tu, japo hata kama klabu.
No, unajua kuna kusifia na kuna kupongeza.
Kwa kupongeza.
Hersi kwa mamlaka alokuwa nayo kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kipindi kile Simba anacheza fainali Zanzibar. Kipindi kile Simba anacheza fainali Morocco. Hersi alikuwa na haki ya kugharamia safari hata ya Simba.
Okay. Na ndio maana amekuja na mfumo mpya anakuambia.
Nisikize vizuri, achana na mfumo mpya unakuja. Hersi kwa mamlaka alokuwa nayo alikuwa anapaswa kuwaambia Watanzania, mashabiki wote twendeni kwa support Simba.
ndio Mtamuelewa na. Sasa uangalie Vingine vigumu.
Nisikilize bipo. Ni sawa, ni vigumu. Sio rais wa Yanga. Sizungumzi akiwa kama ni rais wa Yanga, no. Nazungumza akiwa na mwemvuli wa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Nauliza, je, ndugu zako watakuelewa? Wewe ndio unashindwa kukuelewa. Yeye watamuelewa.
Yani sikiliza. Yani angetoka fronti akisema nikiwa kama mwenyekiti, tena sio kama, nikiwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, nawapongeza Simba kwa kuingia fainali.
Hilo zito mwangu, kwa sababu watu wanakuambia ile.
Ili zito kwako wewe ukiwa na roho mbaya.
Watu wanakuambia ni kwa nini apongeze?
Zito ni kwako wewe ikiwa huna fair play.
Okay.
Zito ni kwako wewe ikiwa hujui tafsiri sahihi ya mpira wa miguu. Mimi najua mwenyekiti ni mtu wa mpira.
Ndio.
Mimi nafahamu Hersi ni mtu ambaye anavipenda vilabu vyote, lakini nyuma yake inawezekana anaambia hapana.
Tulia. Sasa Dosa, tuliona ile walivyoingia fainali 2022 Young African, Mo aliwapongeza. Sio klabu ya Simba, Mo ndo aliwapongeza. Mwekezaji wa Simba ndo aliwapongeza. Lakini Yanga hawajafanya hiki. Ndio maana unapigia kelele hichi kitu kwa namna ya hivi kilivyokuwa huko nyuma.
Sasa hivi ukimtaja JSM tafsiri sahihi ni Yanga. Ukimtaja Mo Dewji tafsiri sahihi ni nani? Ni Simba. Mo Dewji kipindi kile alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya udhamini wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo matamshi yale ameyatoa akiwa na mwamvuli wa mwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo sisi tumeamini ni Simba imepeleka taarifa.
Okay. Kwa hiyo ina maana Yanga hawajafanya haki mwaka jana.
Ndio maana nikasema sio vizuri kuilaumu moja kwa moja nani Simba kutokumpongeza Hersi.
Okay.
Simba wana majeraha kwa sababu juzi tu wametoka kucheza fainali, mwaka hujaisha huu, si ndio?
Msimu uliopita
Msimu uliopita ni mwaka huu 25, si ndio?
Ndio. Kweli kabisa.
Si ndio?
Mwezi wa 4 hapa.
Je, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika aliwapongeza?
Sijui usikuta alituma message kisirisiri.
Uwezi ukatuma kisirisiri. Football sio mchezo wa siri. Wewe ni mwakilishi.
Ndio.
Ina maana Simba wanajua kwamba sisi tuna mwakilishi wetu kule kwenye bara la Afrika. Hivi sasa Simba wanajua kwamba sisi kama Simba tuna mwakilishi wetu wapi? Kule kwenye FIFA, akiwa ni mjumbe wa FIFA, Engineer Hersi, si ndio?
Ndio.
Hey. Kwa hiyo mnaposema oh, sijui Simba ja roho mbaya, no. Kama ni roho mbaya tuseme sisi Yanga kupitia mwenyekiti wetu,
Rais wenu.
rais wetu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa vilabu, tuseme sisi ndio tuko na roho mbaya?
Okay.
Hapana.
Kwa hii ni haki kabisa kutokutokea.
Mambo haya lazima tuwapigie kelele. Zamani haya mambo yalikuwa hamna bipo.
Ndio.
Viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba kuwa wanaishi as a friend kabisa. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga kuwa wanaishi as a friend.
Washikaji.
Zamani ipo historia inatuambia kuna nyakati Simba iliwazima Yanga wachezaji kwa mashindano ya CAF Champions League ili ijinasue kutoka pale ilipo kwenda mbele.
Ndio. Ndio.
Wewe unajua hili?
Nalifahamu, nimeandika.
Ni kwa sababu ya utu kipindi kile.
Ndio.
Nowadays hakuna. Sio, unaona vizuri?
Watu wana machungu mara 6 afu mtu aje.
Doesn't matter. Yaani hata kama mtu mchukue mara 10, mfungwe mara 7, panapostahili ya kupongeza pongeza.
Hatari sana mpira wetu.
Si unaona vizuri? Zamani wachezaji wa Yanga wanaenda kucheza Simba by loan. Tena kwa muda kwenye mechi tu. Sio kwamba anasajiliwa. Bwana tunakuwazima. Katusaidie tuvuke. Wanaenda.
Wanavaa jezi za Yanga, watu wanaenda kutupia kamba.
Lakini sasa hivi wanaweza? Kwa sababu sasa hivi miaka 10 hii.
Lazima Pacome kuna mtu anataka. Ukamuumize huko.
Miaka 10 hii. Miaka 10 hii kuna watu wamekuja kutengeneza chuki kwenye vilabu hivi.
Ndio.
Miaka 10 hii kuna watu wamekuja kujimilikisha vilabu wakiamini it is me, it is mine. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini sio kweli. Ukiwa kiongozi utakuwa pale kwa muda mfupi, utaondoka, atakuja mwingine.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ishi kama vile marehemu Mzee Mwinyi alivyosema, ishi kwa hadithi nzuri ili ukiondoka tupate kufanyaje? Kukusimulia. Sasa leo Simba anashindwa kumpongeza Yanga. Leo Yanga anashindwa kumpongeza Simba kwa sababu ndani ya miaka 10 kuna watu wamekuja kutengeneza chuki badala ya mpira wa miguu.
Kuna watu
wapo.
Wapo mpaka sasa hivi.
Wapo.
Hatari sana.
Wapo.
Watu wana fitina, watu wana kisasi cha haki.
Na hii imekwenda mpaka kwa mashabiki. Mpaka kwa sisi mashabiki. Kuna baadhi ya sisi mashabiki tunaamini Yanga ni ya kwetu, Simba ni ya kwetu. Unaona vizuri? Kumbe sivyo.
Ndio.
Kumbe wewe shabiki ni kuishangilia timu, kuisupport timu kwa namna moja ama nyingine. Baada ya hapo move on, nenda. Lakini kuna mashabiki mmoja anaona kama klabu ni ya kwake.
Okay.
Upande wa kule naye anaona kama klabu ni ya kwake.
Utaniambia nini? Yule atoke atuachie klabu yetu.
Yule sio mwanachama.
Sio mwanachama.
Yule tu chawa tu. Outcomes.
Hatari sana mwamba.
Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi nimempongeza Hersi kwa kuteuliwa mjumbe wa FIFA. Heshima kubwa. Bendera Tanzania inapepea duniani Uswisi kule.
Ndio.
Kwa sababu ya jina la nani? La Hersi. Umeona vizuri? Lakini Hersi na yeye akumbuke kwamba Simba hawakutangaza pongezi hadharani.
Ndio.
Sababu hatuwezi kusema moja kwa moja, inawezekana nao walituma message, bwana hongereni.
Kimya kimya. Wana mimi najua kule wanangu.
Bwana mimi nawajua wale. Mfano Murtaza Mangungu ampongeze Hersi. Yule kwao yule. Tulisema sisi. Kwa hiyo football inahitaji sana upendo.
Ndio.
Football inahitaji Fair play, yani kuanzia kwa mashabiki, wachezaji mpaka kwa viongozi wenyewe. Ndio tutakwenda mbele, lakini hivi tunavyokwenda hizi tutakuja kuumizana tu wenyewe kwa wenyewe.
Bwana Engineer Hersi wamekuja na programu ya FIFA pamoja na CAF ya kuwasapoti vilabu ambavyo havina uwezo wa kufika sehemu za hatua za mbali, mfano kwenye kusafiri, usafirishaji wa wachezaji na mahitaji baadhi. Wamekuja na hiyo programu na Engineer Hersi kwa nafasi ya kipekee amevialika vilabu vyote vya Tanzania ambavyo vilishawahi kufuzu huko nyuma, vilipitia changamoto, kwamba changamoto zile zote ambazo wamezipitia yeye ameziwasilisha, na yeye akiwa kama mjumbe zitatekelezwa ikiwa kama wakifuzu au wakikwama kwa namna moja au nyingine, ilmradi football ya Afrika iweze kukua na football ya Tanzania iweze kukua. Kwa hichi unaweza ukasemaje Dosa?
Nimpongeze. Nimpongeze tu, nimpongeze. Tunakwenda mbele. Tunakwenda kwenye maendeleo. Kwa hiyo lazima tu mtu mpongeze. Kwa sababu historia ya hayo aliyosema tulikuwa nayo kwa biashara.
Ndio.
Historia kwa hayo aliyosema I think tulikuwa nayo kwa Namungo.
Ndio, Namungo.
Si ndio? Hata timu za Zanzibar pia kukumbwa na hilo janga.
Nyingi sana.
Si ndio? Kwa hiyo kama Wanajua vizuri wa Zanzibar.
Mlandege wale wanajua. KMK, JKU.
KMK wengi wanaelewa hivyo. Kwa hiyo kama wamekaa, wamekubaliana na wamefikia maamuzi ili kulifanya, kwangu mimi ni sababu kabisa.
Ndio.
Sina deni naye. Mpira wa Tanzania ukisikia maendeleo ujue unaigusa Yanga, unaigusa Simba.
Ndio. Ndio.
Asa Azam yupo kwenye improving sasa hivi. Bado naye hatujampeleka moja kwa moja. Kiuchumi amejiimarisha, lakini kwenye dakika 90 bado ana changamoto hiyo.
Ndio.
Na huo mpango mkakati ni kwa ajili ya uchumi. Unaona vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo mpira wetu tunakuja kuuona kesho. Costa anaweza akasafiri kutokea Tanga mpaka Cairo Misri.
Kabisa.
Umeona vizuri? Tunakuja kumuona biashara tena kutokea Mara mpaka Johannesburg huko.
Ndio.
Hii yote ni mpango mkakati walioweka kina nani? Kina ni Engineer Hersi. Ndio maana nikasema kwa hili tumpongeze, tutampongeza na tunampongeza Engineer Hersi. Kazi kubwa hii ameifanya sana.
Kafanya vizuri Sasa Dosa, naomba niame hapo tuje kabisa japo tutabezi kwenye hiyo hiyo timu. Yanga wamemtangaza kocha msaidizi kutokea Malawi. Maswali yamekuwa mengi, huenda mtego ukaanza taratibu taratibu kumuondoa kocha Romain Folz na kumkaribisha kocha yule wa Madagascar au wedha Nabi, maana Nabi kule naye kocha wake msaidizi Cedric Kaze ndo kachukua timu. Tuanzie kwa huyu kocha msaidizi Patrick Mabedi kutokea pale Malawi. Alikuwa ni kwenye timu ya taifa, kocha msaidizi.
Nimpongeze Engineer Hersi. Nimpongeze sana kwake.
Leo pongezi tu.
Hana shida. Unajua watu wa pembeni ndio wabaya sana.
Ndio.
Watu wa pembeni wabaya. Lakini mimi nina mtu yani day by day ananipa taarifa za Hersi, ananiambia mtu yuko poa sana.
Uko poa sana.
Yuko poa sana. Kuna mtu ananiambia bwana Ally Kamwe ukimwangalia kwa taswira ya kawaida unamuona kijana mwenye roho mbaya.
Ndio,
Lakini ananiambia yuko ni mtu poa sana.
lakini wewe si mkubwa.
Unajua vipo, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nimempongeza Hersi kwenye nyanja hizo tofauti na hii pia nampongeza.
Ndio.
Sababu mimi naipenda Yanga kutoka kwenye moyo.
Unaipenda?
Yanga kutoka kwenye moyo.
Hiyo kauli ndio unapenda watu hawaipendi kuisikia.
Wasisikie. Wazibe masikio.
Hiyo kauli ndio inaumiza kutoka kwako. Ni kwa nini anaipenda alafu?
Sasa shida yao mashabiki, unajua wao wamezoea kitu kimoja.
Ndio.
Cheupe, cheupe, cheusi, cheupe, cheupe. Hiyo ndio shida yao.
Ndio.
Lakini sasa unapotaka kwenda kutengeneza familia yako, ni lazima uwe na misimamo.
Kabisa.
As a baba, as a leader, lazima uwe na misimamo.
Lazima umuumize mtu ili ajifunze.
Lazima. Yaani huwezi ukamsifia yule yule, hakuna. Ukisoma vitabu vyote vya dini, vya imani,
Ukiona unasifiwa ujue hujatoa bado neno. Ukiona una
ukiona unasifiwa sana na kila mtu,
ujue una makosa mengi sana.
una makosa mengi. Kwa hiyo mimi ningekuwa namsifia Engineer Hersi kwa kila kitu anachokifanya, mimi ningekuwa namtia ubayani Hersi.
Ndio.
Lakini hili nimemsifia kwa sababu mimi nilikuwa siridhishwi na mwenendo wa timu.
Ndio.
Mimi nilikuwa siridhishwi na mwenendo wa kocha.
Mwenendo wa uchezaji pia.
Na mimi nilikuwa siridhishwi na mwenendo wa performance, si ndio? Tumezungumza mara kwa mara.
Kabisa.
Na mimi nikasema, na wewe kuniuliza vipi kuhusu, nikamwambia kocha hamna kocha pale.
Na ulisema mapema tu.
Sifichi.
Watu wanacheza kwa uwezo binafsi.
Brother, kuna mtu wangu mmoja kutokea mkoa fulani amenitumia clip ya Dumbia. Alafu akaweka zile emoji za kulia. Akanambia Dosa, tusemee tunahitaji kocha.
Yule mwamba ni zaidi ya Aziz Ki mwamba.
Niliwahi kukuambia Dumbia hastahili kucheza Bongo, lakini kwa namna kocha Folz alivyokuwepo, Dumbia anastahili kucheza hata Namungo.
Sio kocha.
Hamna.
Wala Malawi wamepania, washajua timu kubwa, hapo unajua ukishakuwa na timu kubwa.
Si maneno vizuri. Lakini Hersi amekwenda kuwajibu wale watu wote waliokuwa wananitukana, walikuwa wananidhihaki kwamba wewe hujui, wewe sijui wewe chawa. Hersi kaenda kuleta kocha mwingine kuja kumsaidia Folz. Na mimi naamini kuja kwa yule kocha ni moto mweupe, tuutarajie.
Okay. Moto mweupe.
Moto mweupe tufanyaje? Tuutarajie.
Kwenye mechi inayokuja hii.
Tuutarajie hata wale ambao walikuwepo ambao wanakuwa kama head coach pia watakuja wataondoka.
Ah, okay, ina maana kwa kocha tunaweza tusiwe naye, tusimalize naye.
Mimi naamini hivyo.
Ah, okay. Na anaweza sitoboe mechi mbili za CAF.
Mimi naamini hivyo.
Okay. Da.
Na ndio maana Hersi akaona ni muongeze. Sasa jiulize, si kocha? Si kuna watu wanamsifia kocha?
Ndio.
Wanasema anajua. Sijui kocha minuno, si ndio? Sasa tuwaulize wao, kwa nini rais kamleta kocha msaidizi? Na kocha yule alikuja na wasaidizi wake.
Anakuambia sasa hivi linakuja pila katuni, unalijua hilo.
Bipu, usifanye masiara kwenye maisha ya watu. Million of people wanaipenda Yanga.
Ndio.
Wanaisaidia Yanga, wanaichangia Yanga, wanaisupport Yanga. Kwa hiyo wanapopatwa kitu ambacho hawakifurahishwi wanaumia.
Kweli kabisa. Kweli.
Ndio maana mimi nimempongeza Hersi kwa kuleta kocha msaidizi kuja kuongeza nguvu kwenye timu. Lakini ikimpendeza hata yule alikuwa namba moja pia muondoe, tuletee namba moja mwingine.
Na inawezekana kwa timu akawa anapanga yule.
Hersi ameshindwa ndio kufanya maamuzi ya moja kwa moja, lakini naamini
Kwa sababu kashakuja nchini.
Kashakuja nchini.
Maana alikuwa hayupo sio?
Si alikuwa hayupo. Si kashakuja. Kila kitu kitakuwa okay.
Timu inarudi sasa. Wanakuambia kwa uchezaji bora hata ya watani wenu kuliko nyinyi. Yaani nyinyi mnaonekana mna hali mbaya zaidi japo.
Brother, trust me, mimi mechi ya Yanga na Mbeya City sikuimaliza. Nimekaa kwenye TV sehemu fulani. Baada ile wale Mbeya City ile piga nikupige, nikajipigisha simu mwenyewe.
Butu butu. Umeona da.
Ngoja nji sina simu mbili.
Kama ndondo.
Sina simu mbili. Moja nikajipigia mwenyewe ili wale watu wanajua kama naongea na simu. Sikurudi.
Umechoka kuangalia butu butu, ushazoea mpira mzuri.
Nishazoea burudani. Mimi nishazoea kwamba Yanga tunapiga pasi 10 goli. 15 goli.
Ilikuwa aibu.
Kuna audio moja nitakutumia namna tulivyomchezea Simba. Tumemchezea nyuma, tumemchezea katikati, tumemchezea mbele afu tukafunga goli.
Hatari sana.
Ipo. Na kuna mechi moja tumecheza na Azam tumepiga pasi 21. Jizi Moloko anafanya finishing ya goli.
Hiyo na Azam hiyo ilikuwa Chamazi.
Unaikumbuka hiyo?
Hayo naikumbuka. Kuna mnyama mmoja anaitwa Deus Kaseke.
Hatari.
Hatari sana.
Katikati una Lydia Ucho yani Kibangala Faisal Salum.
Hiyo ilikuwa Anabi sasa.
Hatari. Pasi 21.
Bwana yule jamaa kaachia ngazi kula anaweza akarudi.
Yupi huyo?
Sinabi.
Nabi yupo. Na yupo Bongo hapa.
Kweli. Sasa inawezekana akapata nafasi au
Tunaenda kufanya tafiti kwenye mechi mbili za CAF Champions League.
Ndio.
Matokeo sio story kwetu. Kwa ile timu tunaenda kucheza nayo, matokeo chanya sio story kwetu. Story kubwa sisi tunakwenda kuangalia the way timu inavyocheza. Kama ikishindikana timu icheze vizuri, tutasitisha mkataba. Bipo, umeelewa vizuri? Niamini.
Mimi nishakuelewa.
Niamini vizuri.
Na watu wengi mafikirio yao kwa hivyo.
Mimi sizungumzi kwa sababu nataka sijui nionekane kwenye media. No. Mimi nafanya utafiti.
Ndio.
Nafanya utafiti. Alafu kisha nakuja nao.
Watu wamecheza vizuri sasa na matokeo.
Mechi si mbili ili tufuzu group stage.
Mechi mbili
Yaani kwa kifupi, hatima ya Folz iko rehani.
Tusipendishe.
Hata usipindishe.
Hatari sana. Kocha Mfaransa huyo.
Yupi?
Si Folz. Pila la Ufaransa limegoma, pila Mbappe.
Unajua unaweza ukazaliwa Ufaransa afu usiwe Mfaransa.
Ah, okay.
Unajua hilo? Unaweza ukazaliwa Brazil afu usijue mpira.
Kweli kabisa. Inawezekana.
Nafikiri umenielewa vizuri.
Kuelewa. Bwana, sasa timu zetu zinaelekea kwenye michuano ya CAF Champions League. Yanga wanaenda kucheza na timu kutoka Malawi. Jina lake sijalikalili vizuri, lakini Simba watakuwepo pia Eswatini, wanaenda kucheza mechi yao ya awali mkondo wa kwanza kufuzu group stage. Singida Black Star naye pia anaenda kucheza na timu kutoka kama sikosei.